Ile ndio ndogo, ile ndio nadhani ndio wanakamua Rwanda hiyo. Ndio.
Mradi mwingine sasa hivi mheshimiwa anataka kutekeleza ni mradi wa MICE location. Na katika hili nataka nichukue fursa hii kupongeza kwa dhati safari yako ya Korea. Tumepata fursa ya kujua sisi
Naenda kufanya kazi hawanielewi tu.
Ameenda kujitafutia pesa, kwa hiyo tunashukuru sana.
Na leo kuna wageni wanakuja.
Mheshimiwa, hapa pia tuna taasisi zetu ya ZBS,
Zanzibar Bureau of Standards.
Na tunafanya improvement nyingi sana katika kuhakikisha kwamba tuna inspect kwa standards za
Haya. Asante. Aha. Visit Zanzibar.
Hawa ni watu wa taasisi yako hizi. Na mamlaka yetu ya kodi na taasisi mbalimbali.
Zanzibar Airports Authority. Jambo. Karibu. Asante. Jambo. Asante, wazima wote.
Twende haraka.
Mambo yanakwenda, biashara inaenda. Yes.
Hii hapa ni
Sabuni ya mchele.
Hii hapa salama kwa karibu mama.
Asante sana.
Dagaa la sasa.
Dagaa chumvi. Asante, hamjambo za siku. Karibu. Asante, biashara inaendaje?
Kidogo
Haya, tutarudi mgeni tu kwanza. Hongereni. Vichezo vya kung'aa siku hizi. Sasa mbona mmetia rangi inatisha?
Zipo kusaidiwa, lakini sasa tunaenda na utaratibu.
Na hiki pia chekezo.
Wateja nini wanapenda.
Kabisa kabisa.
Tusogee hapa, namsalimia mheshimiwa balozi hapo.
Hali yako? Banda lako wapi?
Tembea kwa magari. Anaingia upande
Yeah.
Yes.
Let's see, inshallah.
Wanapanda pamoja. Umeona bendera zilivyokaa huku mama kule mgeni.
Asante, asante.
Waandishi tutangulie ndani. Sisi tukatengeneza promotion pale. Tangulia ndani. Tangulie.
Mwambie wastili wangetangulia.
Wastili twendeni tutangulie ndani.
Nini?
Asante sana.
Twende ndani.
Nenda, nenda, nenda.
Let's go. Ndani.
Asante. Jambo. Cheche wazima. Mheshimiwa Rais.
Hela zipo wewe tu, karibu Zanzibar.
Karibu sana. Tumefurahi kwamba tunazungumza na Kiswahili kizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Asante. Tunawakaribisha katika banda letu hili la PBZ.
Alwadia ni nini?
Alwadia ni bidhaa yetu ambayo inatoka katika subsidiary yetu ya Kiislamu.
Jambo jamani. Habari za kazi. Hongereni.
Kwa hiyo PBZ, haya ni milestone yetu tokea tumeanzishwa mwaka 66 mpaka tulipo leo 2024.
Okay.
Lakini hapa sijui wamezima kidogo, lakini mafanikio ambayo tumeyapata kipindi cha miaka mitatu
Only mitatu.
tulianza tukiwa na profit ya 8 mwaka 2020, lakini 2023 tumeweza kufika mpaka 75 billion.
75 billion. Okay.
Hii ni kutokana na mazingira mazuri, mazingira rafiki yanayokuza uchumi, ambayo ni shukrani zetu kwako kututengenezea mazingira rafiki na wezeshi, na sisi tunajivunia kuweza kufanikiwa katika kutoa huduma hizi. Ndo tulikuwa hapo katika levels hizo, lakini ni miongoni mwa tumeipandisha, lakini tulikuwa very stable wakati wa COVID, lakini tulikuwa imara hasa kwa upande wa utalii. Kama utakumbuka Tanzania kipindi cha COVID na Zanzibar utalii hatukufunga, kwa hiyo ilitusaidia pia kuweza kuwa imara.
Hatukufunga. Haya.
Kuna zawadi
Haya, protocol watakuja kukusanya, muonyesheni.
picha hii maarufu ya Zanzibar, Face of Zanzibar
Face of Zanzibar, ukiingia kutoka baharini.
hii ambayo Mheshimiwa Rais aliandaa kwa ajili ya mgeni wake.
Ndio. Ukiingia tu kutoka.
Na hii ni kadi yake,
Okay. Visa card, eh?
Visa card.
Wow.
Na hapa tuna kasha maarufu ambalo lina umri mrefu sana na lina historia
Ehe. Ah, limefungwa bado. Ah.
kwa ajili ya kuhifadhia vitu vingine.
Ile anabeba mgeni wangu.
Basi hiyo sehemu ya souvenir.
Ehe. Nitakuja kukusanya. Haya, asante. Tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Hata nyaraka nawe kama unaweka kikufuli. Yeah. Lakini sana tunawekea dhahabu. Wakachukua chote ndio, ubaya wake ndio huo, lakini kuna makubwa ambayo hawawezi kubeba. Asanteni.
Salama kabisa. Haya, ngoja niwatafute sijui wako wapi wahusika.